Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu YouTube, na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Kwa wale wanaofuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi ukitafuta Amon Mandele kwenye YouTube utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema jaribu unalopitia ni saizi yako. Jaribu unalolipitia ni saizi yako. Mara nyingi tunapopita kwenye majaribu ni rahisi sana kuanza kufikiri kwamba hayo majaribu yametuzidi, kwamba majaribu ni makubwa kuliko sisi. Lakini huyu Mungu ni mwaminifu. Huyu Mungu tunayemtumikia ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Mungu hawezi kuruhusu jaribu ambalo huliwezi. Haijalishi ni jaribu gani ambalo unapitia nalo. Haijalishi ni jaribu gani ambalo unapitia nalo. Unachotakiwa kutambua ni kwamba hilo jaribu unalopitia ni saizi yako. Halikuzidi wewe, ni saizi yako. Na ukiwa na mtazamo wa namna hii, itakuwa ni rahisi sana kuvuka kwenye hilo jaribu. Itakuwa ni rahisi sana kushinda hilo jaribu. Lakini shetani akianza kukutazamisha kwamba hilo jaribu ni kubwa kuliko uwezo wako, na ndivyo ambavyo utashindwa, na utajikuta unatafuta namna nyingine ya kufanya ambayo iko kinyume na Mungu anavyotaka. Kwa utambua kwamba jaribu unalolipitia ni saizi yako. Mungu hawezi kukuruhusu jaribu ambalo huliwezi. Mungu hawezi kuruhusu jaribu ambalo huliwezi. Majaribu yote tunayopitia yanalingana na kiwango cha imani tuliyo nayo. Kwa jaribu linaporuhusiwa kwenye maisha yako, manake linalingana na kiwango cha imani ulio nayo. Inawezekana ni rahisi tu shetani akaanza kunong'oneza kwamba hilo jaribu hauliwezi, hilo jaribu linakuzidi. Lakini kumbuka ninachokwambia kwamba jaribu unalopitia ni saizi yako. Ni saizi yako. Haijalishi unapitia jaribu gani sasa hivi. Unachotakiwa kujua hilo jaribu ni saizi yako. Na hiyo ndiyo siri ya ushindi. Hiyo ndiyo siri ya ushindi. Shetani anapokutazamisha kwamba hilo jaribu ni kubwa kuliko wewe, na ndivyo ndio mwanzo wa kushindwa na ndio mwanzo wa kufeli. Kumbuka neema ya Mungu itoshayo ipo kwa ajili ya kutusaidia kuvuka kwa ushindi. Neema ya Mungu ipo ya kutusaidia. Mungu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Ya kutusaidia. Haijalishi unapita kwenye wakati wa namna gani. Haijalishi unapitia jaribu la namna gani. Kumbuka kwamba neema ya Mungu ipo kukusaidia kushinda. Neema ya Mungu ipo kukusaidia kuvuka salama. Ipo kwa ajili ya kukusaidia wewe kuvuka salama. Ipo, neema ya Mungu ipo. Paulo aliomba mara tatu wakati alipokuwa anapita wakati mgumu, na Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha. Na mimi ninakwambia neema ya Mungu aliyoiachilia kwenye maisha yako inakutosha. Inakutosha. Utavuka salama katika jina la Yesu. Utashinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anatujali. Na kumbuka kwamba majaribu tunayopitia na katika uhalisia wake analenga kutupeleka kiwango kingine cha maisha, yanalenga kutupeleka kiwango kingine cha imani. Tunaposhindwa kwenye jaribu lolote lile, tunaposhindwa kwenye jaribu lolote lile, hatupigi hatua, tunabaki pale pale. Na ndio maana wanafunzi ili kwenda hatua nyingine ya darasa huwa wanapewa mitihani. Anaposhindwa mtihani anabaki pale pale. Na ndivyo hata katika maisha ya kiroho kuna watu wengi ambao wamebakia pale pale kwa sababu wameshindwa mitihani mingi waliopewa, wameshindwa majaribu mengi waliopewa, wameshindwa, na kwa sababu hiyo wamebaki pale pale. Imani zao haziongezeki, vitu vingi haviongezeki kwao, kwa sababu mitihani mingi wanayoipata wanashindwa.
Na kwa nini wanashindwa? Kwa sababu wanafikiri kwamba hiyo mitihani ni mikubwa zaidi yao. Narudia tena, kama wewe ni mtu wa darasa la kwanza, utapewa mtihani wa darasa la kwanza. Na ukivuka, ukiweza mtihani wa darasa la kwanza, utaenda darasa la pili. Ukiwa darasa la pili, utapewa mtihani wa darasa la pili. Kwa jaribu unalopitia ni saizi yako. Ni saizi yako. Wewe kama uko form 1 huwezi ukapewa mtihani wa kidato cha nne. Watakupa mtihani wa form 1. Watakupa vitu vinavyoendana na form 1. Ukishindwa maanake wewe hujaiva kwenye hilo eneo, inabidi uendelee kubaki pale pale. Jaribu unalopitia ni saizi yako. Una uwezo wa kushinda. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukusaidia wewe kushinda. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukusaidia wewe kushinda. Tambua hakuna jaribu la kudumu. Tambua pia kwamba hakuna jaribu la kudumu. Kila jaribu unalopitia ni la muda wa kitambo tu. Hakuna anayesoma darasa la kwanza miaka yote. Atasoma kwa muda fulani, baada ya muda inabidi aende kiwango hatua nyingine. Jaribu unalopitia ni saizi yako. Mungu alikupima na akaona kwamba hilo jaribu unaliweza. Huo mtihani unaweza. Huo mtihani unaweza. Huo mtihani unaweza. Kwa lazima na wewe uwe na mtazamo huo kwamba jaribu unalopitia ni saizi yako. Ni saizi yako. Na neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukusaidia kushinda. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukusaidia kuvuka salama. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukusaidia wewe kuvuka salama. Kuvuka salama. Kwenye Isaya inasema kwamba ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Ujapopita katika moto hautakuunguza. Hautakuunguza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu yupo tayari kwa ajili ya kukusaidia. Mungu yupo tayari kwa ajili ya kukutia nguvu. Yupo kwa ajili ya kukutia nguvu. Wakorintho wa kwanza 10:13. Wakorintho wa kwanza 10:13 nasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa Paulo anawaandikia Wakorintho, inawezekana walikuwa wanapita kwenye mitihani mbalimbali, walikuwa wanapita kwenye majaribu mbalimbali. Akamwambia, jamani, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu. Mnachotakiwa kujua, anawaambia Wakorintho, mnachotakiwa kujua kwamba Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Narudia tena, Biblia inasema kwamba hata waacha mjaribiwe kuliko muwezavyo. Jaribu unalopitia ni saizi yako. Jaribu unalopitia una uwezo wa kulishinda. Mungu hawezi kukuacha wewe ujaribiwe kupita unavyoweza. Kila jaribu unalopitia ni saizi yako. Kila mtihani unaopitia katika maisha ni saizi yako. Mungu hata waacha, hata kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Alafu angalia jinsi Mungu alivyo mzuri. Anasema lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Kwamba Mungu anaachilia jaribu, lakini tayari anakuwa amekwisha fanya mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Ili uweze kustahimili. Ili uweze kustahimili. Jaribu unalolipitia ni saizi yako. Sio kwamba ni kubwa kuliko imani yako. Linalingana kabisa na kiwango cha imani yako. Hilo jaribu unalopitia ni kawaida ya wanadamu. Lakini Mungu hawezi kukuacha ujaribiwe kupita uwezavyo, kama tulivyosoma kwenye Wakorintho wa kwanza 10:13. Sasa jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Mungu hawezi kukuacha ujaribiwe kupita unavyoweza. Alafu pamoja na hilo jaribu, Mungu anafanya mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Angalia jinsi ambavyo Mungu alivyo mwaminifu. Mimi sijui unapitia jaribu ya namna gani. Sijui unapitia kwenye mtihani gani. Unachojaliwa, unachotakiwa kujua kwamba hilo jaribu ni kawaida kwa wanadamu. Hilo jaribu, kumbuka kwamba ni size yako.
Ni saizi yako, kwa sababu Mungu amekwisha weka wazi kwamba hawezi kukuacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Kwa maana yake unaweza kuvuka, unaweza kulishinda ile jaribu, unaweza kuvuka kwa ushindi kwenye ile jaribu katika jina la Yesu. Lakini tambua pia kwamba Mungu pamoja na ile jaribu amekwisha fanya mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Kwa mlango wa kutokea tayari upo ili uweze kustahimili. Haijalishi unapita kwenye jaribu la namna gani. Inawezekana ni jaribu la kiuchumi, inawezekana ni jaribu la ndoa, inawezekana ni jaribu vyovyote vile. Unachotakiwa kujua kwamba jaribu hili unalopitia ni saizi yako. Ni saizi yako. Na neema ya Mungu ya kushinda ipo juu yako. Neema ya Mungu ya kukuwezesha kushinda ipo juu yako. Narudia tena, Paulo alipita kwenye wakati mgumu na akamwomba Mungu mara tatu. Mungu akamwambia, neema yangu ya kutosha. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukusaidia. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kuvusha salama. Na nakutangazia kwamba utashinda katika jina la Yesu. Utavuka kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uweza wa Bwana na uwe juu yako. Mkono wa Bwana ulio mwema na uwe juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pokea neema ya kusonga mbele. Pokea neema ya ushindi katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho haya, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.